Sauti ya Mungu sana ya mwanadamu aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushindia na wewe.
Weka mikono yako juu kwa Yesu. Hebu pepea tena.
Oh Mungu, Mungu ni Mungu tu.
Yes.
Oh Mungu Baba, atabaki kuwa Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Huyu Mungu wa Eliya atabaki kuwa Mungu tu. Maishani mwako mama yangu wewe, Mungu ni Mungu tu. Mahali pote unapotembea baba yangu, atabaki kuwa Mungu tu.
Vigelegele viko wapi?
Hata wainuke wamseme vibaya, Mungu ni Mungu tu. Hata wamkatae mbele yako, atabaki kuwa Mungu tu.
Tuende namna hii. Weka mikono yako juu sana. Tunapomaliza pepea mikono yako kwa kupishanisha. Ongeza kupepea kwa nguvu. Vigelegele kwa wapi kwa Yawe? Sasa kama hujabeba ilizi, nyenyua tena mikono yako juu hivi. Hebu twende kushoto. Ngoja kwanza, weka hivi juu sana. Kuna mmoja, we mama nani pale nyuma. Nyenyua sana hivi juu. Hebu twende kushoto. Kulia. Kushoto. Kulia. Pigia Yesu makofi mengi. Mbarikiwe na Bwana.
Oh, mbali na kwamba Daniel alikuwa katikati.
Piga makofi na vigelegele. Kesho anakwenda kuimba mbili, sema mbili. Yaani hapa tulitaka aimbe mbili ila kamda kamekimbia. Tulitaka ila kesho, sema kesho. Kesho anapiga ngapi? Kesho anapiga ngapi? Hebu tusimame kwanza tena, tusikae. Tusimame. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ninapokwenda kumkaribisha baba yetu Daktari Askofu Mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu tena. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Karibu baba.
Amen, amen, amen. Haleluya. Hebu piga tena makofi ya furaha na sifa kwa Mungu wetu aliyepo katika viwanja hivi. Hakuna wakati mzuri wa baraka na wa pekee kama huu wa kuwepo katika viwanja hivi mbele za Mungu mtakatifu. Sema amen. Hapa ndipo panapofaa kukusanyika, si penginepo. Maana hapa Mungu husema nasi, alafu leta majibu ya shida zetu. Nashukuru sana kufika mwimbaji ndugu yetu Mangila, Mungu akubariki kwa kuwepo nasi. Basi kesho wahi mapema, lete watu wawili. Haleluya. Kama leo uleta mmoja, kesho walete wangapi? Alafu ni kama macho yako niombe kifupi nimlete mtumishi wa Mungu kwako. Baba Mungu, pokea sifa, utukufu, saa imefika useme nasi. Twajua upo hapa kama ulivyoahidi, na sasa mtumishi wako kama ulivyomwandaa. Baba, tunamwacha kwako, useme yote uliokusudia, maana sisi sote tu mali yako. Tembea katika viwanja hivi, funika kwa wingu lako, maana unajijua kila mmoja tabu zake na mapungufu yake na vile vifungo vinavyomtesa, na wewe ulidhihirishwa Kristo, uzivunje kazi zote za Ibilisi. Sema nasi sasa katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
11:20. Kesho uwai. Nitaomba waimbaji nanyi muwai mapema, simame saa 11 kamili. Amen. Na kwa sababu nahubiri kwa kufundisha, nitakuwa na vifungo vingi kidogo. Nitaomba pia niwe nasomewa ili kukomboa muda. Amen. Nimefurahi kukuona tena, na Mungu akubariki kwa maamuzi yako ya busara kufika.
Na namshukuru Mungu tena kwa ajili ya baba, naona na afya tele pamoja na watumishi wa Mungu na waimbaji wote mliotumika siku ya leo, na ndugu yetu Christopher, tunakushukuru, karibu sana, Mungu akubariki. Nasi tunafurahi kukuona tena. Amen. Kwa wewe unayefika siku ya kwanza, jina langu naitwa Mchungaji Abiud Misholi. Ninakuhubiri, lakini si kuhubiri tu, nina agizo. Yaani mahubiri nao kufundisha au nao kuhubiri ni agizo ambalo Mungu aliniambia, nenda uwaambie Watanzania. Na agizo alilonipa akasema, kawaambie kilio cha watoto kimefika mbinguni. Kuna wimbi kubwa la ubakaji, ulawiti na ushoga ambao si kitu cha kawaida, ni kizito sana na kinamuumiza Mungu. Na Mungu anataka sasa hivi wazazi warudi kwake pamoja na vijana na mabinti, maana hukumu imekaribia. Na ili kunihubiri kwa uchungu na maumivu, aliniletea TV. Niliongea jana kwenye chumba changu, nikaona mtoto kati ya miaka kati ya darasa la 5 au la 4 anarudi nyumbani wa kiume, libaba likakashika, likakaingiza kichochoroni, likakaingiza kwenye kachumba fulani, likakavua suruali ya shule, likakaingilia kinyume na maumbile mpaka kakajisaidia haja kubwa. Nilisikia vibaya na uchungu sana. Mungu anapotaka ufanye kitu kwa mzigo, kuna wakati analazimika kukuingiza kwenye mateso na maumivu ili huhisi yeye anavyoumia kwa ajili ya watu na vitendo vya kinyama vinavyoendelea duniani. Katika huduma nilionayo pia aliniagiza pia kuwaombea wamama wajawazito wasijifungue kwa operation, kwa sababu kuna mpango mkubwa wa shetani wa mama wengi wachanwe matumbo yao, lakini si kwamba ni kawaida, no, wanaonewa. Na hii niangalie usoni, alafu usiongee na mtu kabisa kabisa. Na ili niombe kwa mzigo, aliniingiza kwenye tukio moja la ajabu sana. Wewe unaweza kuona operation ni kitu kidogo sana, lakini operation ni mateso makubwa. Mke wangu mtoto wa 6 alijifungua kwa operation, lakini watoto wote alijifungua salama. Niliumia sana, nikaanza kuuliza maswali kwa Mungu kwamba kwa nini mke wangu umekubali mtoto apitie tumboni? Akanambia ili waombee wa mama wajifungue salama. Ndio maana nimeacha mtoto apitie tumboni. Na sio hivyo tu, haitoshi. Kuna tukio litakupata ili ujue maumivu ya kupasuliwa tumbo. Watu wa Mungu, nilipomtoa hospitalini nimekaa naye kama siku 5 au 7, sijui nimesahau. Nimeoga nataka kutoka. Roho Mtakatifu akaniambia usitoke. Na yeye akaniuliza mbona utoki? Nikasema nimezuiwa nisitoke. We. Alikoa, huu mshono ulifumuka wa. Akamwambia nataka nikuonyeshe. Yani sitaki kuona shetani anachana. Kuna mama mmoja siku moja alikuja ofisini akasema akaanguka sema, akalia sema naomba uniombe nimechanwa tumbo.
Mara sijui ilikuwa ni mara 11 au mara 12. Anasema wanataka kunichana tena. Watu wa Mungu, bado natafakari hivi. Alifunua nguo hivi, analia machozi katokea Chunya, asichanwe tu. Ukimwona mtu mzima mwenye nguvu zake anafanya tendo la ndoa kwa mtoto wa miaka 5 kwa nguvu, anapita sehemu ya haja kubwa, anachana, hakika hamtapona kwenye mafuriko, hamtapona kwenye volkano, hamtapona kwenye matetemeko, hamtapona. Wiki iliyopita akaniambia, ona mashoga wanavyofanya. Baba askofu amenionyesha hivi chumbani wanavyozini, alafu wanajirekodi warushe kwenye dunia. Anasema ona haya, nataka utoke wewe uende. Mtoto wa mwanamke aliyebebwa mimba miezi 9 akazaliwa kwa kufanya. Na ole wao marais na viongozi wote duniani ambao wamekubali kula fedha ili mtoto wa mwanamke ateswe, alafu wao wapigiwe saluti, watembee na ving'ora. Come on. Irosaina yuko aliyeimwaga damu yake msalabani, akafa kifo cha aibu, uchi wa mnyama, heshima yake itarudi. Ole wenu mawaziri wa Tanzania ambao mmekula fedha, mpitishe unyama huu. Ole wenu, maana kilio cha watoto kimefika juu. Ole wenu walimu mliokula fedha kufundisha watoto wetu kulawitiana mashuleni. Kilio kimefika juu. Mmeendesha magari ya uovu, mmeota vitambi vya ufisadi, mmesomesha watoto wenu kwa hela ya maumivu, mmetunza fedha kwenye makaunti zisizo na idadi, fedha za uni. Kilio kimefika juu. Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili.
Ondoka uangaze,
Biblia inasema, unasoma kwa koma na nukta. Inasema ondoka uangaze. Endelea kusoma.
kwa kuwa nuru yako imekuja,
Kwa kuwa nuru imekuja. Na mimi namuomba Mungu, weka koma. Na mimi namuomba Mungu nuru ije kwenye taifa hili. Na Yesu ni nuru. Na familia zilizokuwa katika giza na maumivu ziondoke, zikang'ae. Yesu akatawale, furaha ikarejee. Mtoto mmoja mama yake anahangaika kumwogesha mara kwa mara, vinyesi vinatoka, ameharibiwa na mwalimu. Alafu tuna idadi kubwa ya wainjilisti na mitume na manabii wanaoshinda kwenye viwanja kuambia watu mwaka wako wa kufanikiwa, mwaka wako wa kwenda mbali, naona unaenda kununua ndege, na unaenda kupodu. Ujinga mkubwa.
Huu sio wakati wa kuambia na watu vitu hivi. Ni wakati wa toba. Ni wakati wa watu kurudi kwa Mungu, kwa sababu wokovu na mali, wokovu na nguvu kuliko mali, wokovu na uzima wa mwili, wokovu na nguvu kuliko uzima wa mwili. Ndio maana Biblia inasema heri uende mbinguni chongo kuliko kwenda jehanamu na viungo vyote. Ni heri ukose vyote ukaurithi uzima wa milele kuliko kuwa na mali ukakataliwa na Mungu. Hii injili ya uchafu hii iliyojaa ambayo inazidi kusababisha shetani atese na kuonea. Huu ni wakati watu kurudi kwa Mungu. Nimesema jana, mama moja mtoto wake wa chuo kikuu amejinyonga baada ya kugundua mtoto wake ni shoga. Ameumia mama, anamwambia mwanangu wa kiume, umeamua kuvulia nguo wanaume wenzako, moyo unaniuma, acha, unaniumiza mama yako. Mtoto katoka huku mbali mpaka anaenda university. Mama akakumbuka kuna baba alipita mkoa moja, akawa anaomboleza juu ya watoto, akasema nitafute nauli nikupeleke kwa huyo baba, hata kuombee tu atushauri. Mtoto naye kusikia mama kaumia sana. Wakati mama amepata nauli anamfuata, mtoto akajinyonga. Alafu kuna mtu anakula fedha za kusambaza mambo haya, alafu anaachwa. Nakwambia hivi, tutaanguka, tutalia, tutagaragara chini, tutaacha chakula. Itajulikana kati ya Mungu na wanadamu ni nani mwenye dunia. Itajulikana, itajulikana kati ya Mungu na wanadamu ni nani mwenye dunia. Itajulikana. Itajulikana my friend, itajulikana. Itajulikana, itajulikana. Watoto wengi wana vidonda, wamekwisha umizwa, vyuo vikuu nako kumejaa, uovu umesambaa. Tunasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru imekuja. Hii injili ni nuru ambayo inataka kutoa giza kwenye nyumba zenu, ipokeeni. Kwa nini nuru inakuja? Endelea kusoma.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Endelea kusoma.
Maana tazama,
Maana tazama,
giza litaifunika dunia,
giza litaifunika dunia,
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe.
bali Bwana atakuzukia wewe. Hebu sema giza kuu litafunika dunia. Unakumbuka baba askofu kwa habari ya mji wa Sodoma na Gomora, kulikuwa kuna giza kuu, walikosekana wenye haki. Ndio maana Ayubu, ndio maana Ibrahimu analia, anasema wakiwepo 50, anaambiwa hawako. Anaambiwa, anasema wakiwepo 30, anasema hawapo. Na hata sasa tunakoelekea, kama sauti haitapigwa, mnaweza mkazania hata makanisani mko salama. Nitafundisha. Watu wana jina la kuwa hai lakini wamekufa, uzima haupo. Watu wamebakia midomoni lakini Mungu mioyoni hayuko. Dunia imeshafunika kanisa, hawana usalama. Ndivyo hata sasa mataifa mengine ni giza tupu, miji mingine ni giza tupu, familia nyingine yote, baba mama watoto wote ni giza, sehemu nyingine mtaa mzima ni giza. Kinasema lakini nuru itakuijia wewe. Naomba nuru ikuijie wewe na uzao wako. Giza ni nini? Namba moja, giza ni shetani na majeshi ya pepo wabaya. Giza ni shetani na majeshi ya pepo wabaya. Efeso 6 mstari wa 12. Andika na Wakolosai 1 mstari wa 13. Giza ni nini? Giza ni shetani na wakuu wake na mapepo. Efeso 6 mstari wa 12 na Kolosai 1 mstari wa 13.
Efeso 6, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu Ya majeshi ya pepo wabaya
Juu ya majeshi ya pepo wabaya Katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Nyosha mkono wako juu. Sema kwa nguvu, nimekuja kushindana kupitia jina la Yesu na damu yake. Nimekuja nishindane na wakuu wa giza, na wakuu wa giza na pepo wabaya wanaotesa nchi yetu, wanaotesa dunia, wameleta mambo machafu. Nimekuja nishindane, nimekuja kwenye uwanja huu na Yesu wangu anavijua vita na yeye ni mshindi. Sema natangaza kwa nguvu, sema natangaza. Enyi watoto mlieibiwa, mnayeteswa na dunia, enyi mashoga, enyi wasagaji, popote mlipo, mlipojificha, mnateswa, mmefungwa fahamu zenu. Tanzania, utapona. Sema utapona, utapona, utapona kwa jina la Yesu. Sema utapona. Ni mapepo yanayoratibu na kusimamia uovu yanayoishi ndani ya wanadamu. Watashindwa. Watashindwa. Yesu ni mshindi, watashindwa. Wataona wale waliowafanya kuwa mashoga wakitubu hadharani, wakisema sitataka tena, sitasikia. Fedha wanazozimwaga watu wataziona uchafu, maana Bwana atawafungua. Nakwambia, na kuna watu wengine watakufa vifo vya ghafla ili watoto wenu wapone. Maana kuokoka hawataokoka, watakufa ghafla ili watoto. Nataka niwaambie, tukiamka tukaomba kwa machozi kama utakavyoomba wiki hii, tukagaragara, nataka nikwambie Mungu ataponya taifa hili. Alafu uamsho utaenda kutokea dunia nzima, na watu watajua kuna nchi ambayo wale tuliowaharibu wameanza kutukataa kwenye vyombo vya habari. Ni mambo ya aibu kuchukua fedha mtoto wa mwenzako aumizwe, ni mambo ya aibu, ni uroho, ni ulafi. Profesa mmoja wa Kenya anasema ni unguruwe. Profesa Lupumba anasema ni unguruwe, ulafi. Unaiba fedha ambazo mko 10 tu kwenye familia yako, unaiba matilioni ya fedha ya maskini waliopaswa kutengenezewa vituo vya afya kwa ajili ya familia yako ya watu 9. Ni unguruwe, ni ulafi, ni uchawi kuchukua fedha za taifa hili za maskini, wakati mmezaliwa 9 tu kwenye familia yako. Maskini wengi wanapata tabu. Mungu na ashuke, na ashuke. Watu waache mabaya, watu warudishe nidhamu. Ndio maana mimi nilikuwa naombaga vibaya, Mungu anisamee. Mimi namwambiaga Yesu, utaonekana kama kondoo mpaka lini? Lini andiko linalosema wewe ni simba likafanya kazi? Na mimi unitumie, si kama kondoo, nitumie kama simba. Nitakaonyoshia kidole afe afe, atakayeishi aishi. Maana wanadamu wanakosa nidhamu, wamepitiliza. Yesu please. Siku zile nilipomwona yule mtoto analawitiwa kwenye ile TV, nilikosa hamu ya kula, nilisikia kichefuchefu kuona mtoto mdogo anajisaidia, afu baba anavaa suruali anaondoka, katoto kanatoka, amekaosha pale, kanatoka kanakwenda kwa mama, mama asiyejali, mama asiyemjua Mungu, mama asiyekuwa na macho ya kiroho. Kanakwenda kwa baba anayerudi saa 3 za usiku, kanarudi kwa baba mwingine anayelala baa, kameumizwa na kesho kanakwenda shuleni, na wakati akapendwi kanakaribiwa, hakasemi kanayopitia. Mwalimu mmoja nilikuwa nahubiri mara, nilikuwa nahubiri kule Musoma, akasema mimi ni mwalimu, mtoto amelala nje siku 3, tumemtafuta, ameonewa.
Tunampeleka kwa mamake, mamake anasema atalawitiwa sana. Sana chelewaga kurudi nyumbani, kizazi hichi. Alafu mnaambiana ni mwaka wa amani. Hakuna amani juu ya wabaya. Mwalimu anasema nilitamani kama nimpasue yule mama, lakini nikatoto kanaishi siku zote mule. Ndio maana Biblia, Yesu Mungu akaangalia akasema nitasaidiaje kizazi hichi? Akasema nishughulike na kugeuza baba, nishughulike na kugeuza mama. Wakolosai 3:1 ile mstari wa 13 anasema tulihamishwa. Soma hapo, tulihamishwa.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunapoongelea wokovu tunaongelea kwa habari ya kuhamishwa kutoka katika hili giza linalotawala dunia. Familia zihamishwe, baba na mama wahamishwe, vijana wahamishwe. Tokeni gizani, Yesu ni nuru, amekuja mwangaze. Kubali uhamisho kwenye injili hii. Toka ulipokaa, umekaa muda mrefu. Toka, kubali uhamisho. Uhamisho upo, anayeshughulikia ni Yesu Kristo, ndiye anayesimamia. Ni wewe kusema tu Yesu, na mimi nakataa giza, unahama. Okay. Taifa nisikilize. Polisi, mwanajeshi, usalama wa taifa, serikali ya Tanzania nisikilize. Haya naye yahubiri leo, kama watu mtaniona mimi ni adui yenu, yatatokea kwenye vyumba vyenu na sebuleni mwenu, kwa sababu mmemkataa mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya kusema haya. Kila mtu asimame, kwa sababu watoto hawa ndio usalama wa taifa wa kesho. Watoto hawa ndio wanajeshi wa kesho. Watoto hawa ndio wachungaji wa kesho. Watoto hawa ndio mawaziri wa kesho. Kama wataharibika kama vijana wa sasa walivyokubali kuharibika, huku tunakoelekea giza totoro litafunika dunia. Giza ni nini? Namba 2 ni matendo machafu au tabia zote mbaya. Efeso 5 mstari wa 8, utaruka utasoma na mstari wa 11. Giza ni matendo machafu, tabia zote mbaya unazozitenda mwanadamu. Unayesikiliza saizi kupitia YouTube, ulioko nyumbani na ulioko mahali hapa, unayesikiliza pia kupitia Facebook, popote ulipo, kila tabia mbaya unaoifanya ni giza, na hilo giza linazidi kufunika dunia. Ninakuita utoke kwenye hilo giza. Ulevi ni giza, ukahaba ni giza, uongo ni giza, kiburi ni giza, wizi ni giza, ufisadi ni giza. Toka mwanadamu kwenye giza. Soma Efeso 5 mstari wa 8. Utaruka utasoma mstari wa 11, alafu utaenda Efeso 4 mstari wa 10, mstari wa 18, alafu utasoma na Isaya 58. Isaya 58 unaweza ukaiacha kwanza, soma tu Efeso hiyo, soma.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, na mimi nilikuwa giza. Nilikuwa giza, nilikuwa muuni, nilikuwa sifai. Na wote wanaotenda dhambi mahali hapa ni giza. So, zamani nyinyi mlikuwa giza, na mimi nilikuwa giza. Nikaipokea nuru ya Yesu Kristo, ikanitengeneza hivi nilivyo. Kuna wakati hata nikijiangaliaga nasema hata sikustahili kuwa mchungaji. Na tena Mungu ashukuriwe, hata sura tu anaitengeneza sasa hivi. Lakini tulikuwa tustahili, tulikuwa giza. Zamani mlikuwa giza. Na wengine sio zamani, hata sasa wewe ni giza. Hata umekuja umekaa kwenye hicho kiti ni giza. Na hapo unaonekana kama giza. Na hata ulikaa hapo unaweza kuwa umekuja kama giza. Haujaja kama nuru. Sema zamani, wengine si zamani. Wengine mpaka sasa ni giza. Ndoa nyingine ni giza. Vijana wengine ni giza. Wamama wengine ni giza. Nasema zamani ninyi mlikuwa giza. Endelea kusoma.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Ninaomba kwenye mkutano huu kila mtu akubali kuwa nuru katika Bwana. Sema niko tayari kuwa nuru katika Bwana. Sema kwa nguvu, sema niko tayari kuwa nuru katika Bwana. Sema ewe giza, matendo machafu, matendo ya shetani, ninakulaani leo kwangu na kwa taifa langu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Sema nahitaji nuru. Linatosha hilo andiko moja. Ngoja sasa nikwambie kazi kubwa ambayo nitakuwa ifanye kwenye taifa hili. Na ndio maana sasa tuwe na muda wa kuomba. Kwa hiyo naomba waimbaji mwai kuimba. Tutakuwa tuwe na muda wa kuomboleza hapa. Kuna kitu kitatokea. Hamuwezi, unaona, ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni kitu cha ukweli. Hata viongozi wengi wanaokataa sasa hivi ushoga, huko wanakoelekea wataukubali. Nawaambia ni mambo ya kusikitisha mazito kabisa. Ni mpaka Mungu aingilie kati kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana nguvu kwake yeye asiyekuwa na Mungu. Kama watakataa hivi vitendo, wengine watakufa kwa bastola, wengine watauliwa kwa kutumia nguvu za giza. Ina maana wanasiasa usiwategemee sana kama wanaweza kuleta amani katika nchi, ila Mungu wa mbinguni ndo akiwasaidia na wakamkubali ndo anaweza kuleta amani katika dunia. Kwa sababu nitafundisha kwa habari ya roho ya Yezebeli. My friend, lolote atakaloniambia nikuambie Mungu nitakwambia. Kwa sababu roho ya Yezebeli, Yezebeli anadili na viongozi na watu wakubwa, watu wenye vyeo. Ndio huyu mwanamke aliolewa na mfalme Ahabu. Tena akishaolewa anawakalisha wanaume chini, yeye anakuwa na sauti. Sasa una kazi kubwa ya kumwombea rais wako kwa machozi mengi, kwa sababu kupambana na dhambi si kitu rahisi. Kuongea kwa habari ya haki si kitu rahisi. Muombe kwa machozi mengi mno. Na ndio maana mimi nikawa nataka nitoe ushauri kwa watu wote wenye mamlaka, kuliko kukubali watu wengine waumizwe sababu ya cheo, ni heri uache. Alafu iko siku Mungu atayainua majitu ambayo ni mbegu ya Mungu, yana Yesu. Hayafi kwa madawa, hayafi kwa majasusi, yatakaa. Mganga wa kienyeji na wachawi hawezi wakamlinda mtu, hawezi wakamlinda kiongozi. Ni ufalme ule ule. Mimi kuna wakati huwa naangalia mbinguni nasema, lini tutakwenda na watoto wetu tupumzike kwa jinsi ambavyo dunia inakoelekea. Kwa sababu nitakufundisha, nafikiri sio kesho, inaweza kawa Alhamisi. Halafu sitaombea wagonjwa na wenye shida haraka. Wewe njoo usikize neno la Mungu. Tunasikiza unapona. Maombezi yatafanyika siku yote Bwana akiruhusu. Wewe njoo usikize neno kwanza. Usikize neno kwanza, kwa sababu ngoja nikwambie pia, kwa sababu pia kuna magonjwa mengine ambayo si magonjwa bali ni dhambi. Usome Yohana, soma Yohana 5 mstari wa 14. Kwa heri usikilize vizuri, utaona kisukari kinatoka chenyewe, pressure inatoka yenyewe, kansa inatoka yenyewe, uvimbe unapotea. Nitaombea watu, nafikiri inaweza ikawa Jumamosi au Ijumaa, lakini nataka tuongee kidogo kwa habari ya hali tulionayo. Turudi kwa Mungu, tufanye toba. Toba yenyewe tu peke yake ni uzima kwa mtu. Soma.
Yohana 5:14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Huyu ni nani? Ni mgonjwa aliyeteseka miaka 38.
Yesu akamponya. Akaingia hekaluni akaanza kucheza. Anacheza, anacheza. Yesu akamwita akamwambia njoo. Akamwambia swala sio kucheza. Akamwambia usitende dhambi tena, lisije likupata jambo lililo baya zaidi haya. Manake gonjwa lake lilikuwa limeshikamana na uovu. Yesu anamtahadharisha, kufungua uovu ni kurudisha mabaya kuliko hayo. Wito wa kutoka katika giza. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Wito wa kutoka katika giza. Bwana anaita taifa hili, anaita wababa, anaita wamama, anaita vijana, popote ulipo anakuita utoke katika giza. Soma Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni uzao mteule,
Ninyi ni uzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani,
mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Aya, ya, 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 ya. Nyosha mkono wako juu, kiri maneno haya, sema napokea mwaliko huu. Kwanza ninaamini leo. Sema kwa nguvu, kwanza ninaamini leo mimi ni uzao wa kikuhani. Kwetu sisi hatuna mashoga, kwetu sisi hatuna majambazi, tuna viongozi wa serikali waliobeba maadili. Kwetu sisi tuna watumishi wa Mungu, kwetu sisi ni makuhani. Na sasa ninaitikia wito huu wa kutoka gizani. Shusha mkono. Kuna wazazi wengine wana watoto wenye vipawa, wenye uwezo, wenye baraka ya ajabu, ila wako gizani. Siku moja nilikuwa kwetu sisi ni Singida. Nilienda kusalimia wazazi, ila saizi wote wamefariki. Nikafika usiku, nikasema nisiwasumbue, ngoja nile kabisa mahali hapa fulani niende. Nikaenda kwenye hoteli fulani, nikaagiza chakula. Nimeagiza chakula, binti aliyekuja kunihudumia, nilivyomwangalia nikasikia machozi yameanza kunitoka. Nikayafuta, nikasema ni nini hichi? Naona anatoka. Nikainama, nikasema Mungu nini? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia huyu binti ana baraka kubwa sana, na mpaka sasa alitakiwa awe ameolewa na mtu mmoja tajiri sana, hakupaswa hata kuajiriwa na huyu mtu. Nikamwambia yule binti, naomba niongee na wewe, niitie na bosi wako pale. Akamwita na bosi wake. Nikasema huyu binti wewe kutakiwa kumwajiri, huyu sio wa kawaida. Yule bosi akasema, mchungaji, mimi nakujua hata kama wewe tufahamu, sisi mimi nakufahamu. Huyu nimetoka kumwambia jana huyu binti, mbona wewe haustahili kukaa na mimi? Ndio nikagundua kumbe Mungu huwa anatoa baraka kwa mtoto wa mwanamke, ila shetani anaikanyaga, anaiharibu. Kuna wengine wanakula madawa ya kulevya, ni viongozi. Kuna kijana mmoja aliletwa na mamake ofisini, ameacha chuo kikuu mwaka wa pili, ameamua tu kushinda na darasa la 7 vijiweni, anavuta bangi. Nikakaa naye, nilivyokaa naye pale, mamake amekaa hapa, nikaanza kumwambia kwa Roho Mtakatifu, kiongozi mkubwa kama wewe, mtu mzito ulioandaliwa na Mungu kuwa mtu mkuu, umeamua kuacha elimu, umeamua kumkubali shetani, umeamua kushinda na darasa la 7 vijiweni mpaka unashindwa kufua nguo. Kiongozi mkuu kama wewe, mtu mzito. Nilivyokuwa nayaongea na yule kijana kaanza kulia machozi. Sasa ninyi ni uzao wa kikuhani. Huwa anamwambia shetani, shetani, katika tumbo hili hutapata jambazi, humu hutapata makahaba, humu kuna viongozi wa taifa hili, alafu pia kuna watumishi wa Mungu humu. Humu mimi sina mtu humu ovyo humu.
Ahadi ya Mungu kwa watoto wake ni kutoa makuhani na viongozi basi na wafalme. Sasa hii ni uzao wa kikuhani. Tokeni huko gizani. Hivi kuna vijana wengine wako humu wanatumikia tu dhambi, lakini kama wangekuwa wameiacha huenda leo wangekuwa wanatembea na magari ya ajabu. Kwa sababu baraka nzuri ni ile inayotoka juu inaenda kwa mtu, haitokani na ujanja. Waambie kesho vijana wako wa nyumbani, mtoto wako yule ambaye umemwona ni mlevi sana, usikate naye, kata naye tamaa. Mwambie aje tena. Omba usiku wa manane, mwambie kesho naomba huyu mwanaume akubali, kesho naomba huyu mwanangu akubali. Waliokataa beba hata mashati yao siku ya maombezi, nakwambia ni lini, walete hapa. Nataka nikwambie, tutasema kama Musa, hatutaacha mtu Misri, tutaondoka na wote. Sasa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Usikubali kumwachia shetani mtu nyuma. Tutaondoka nao. Giza ni tabia zote mbovu. Anasema kubalini kuhamishwa, mwito wa kutoka. Amen. Andika andiko jingine, Rumi 13 mstari wa 12, lakini tutasoma haya yote. Maandiko yanataka wewe utoke gizani. Warumi 13 mstari wa 12, Yohana 12 mstari wa 46. Warumi 13 mstari wa 12, Yohana 12 mstari wa 46, Yohana 1 mstari wa 5, Yohana 1 mstari wa 5, na Mathayo 4 mstari wa 16, na Mathayo 4 mstari wa 16, Warumi 13 mstari wa 12, Yohana 12 mstari wa 46, Yohana 1 mstari wa 5 na Mathayo 4 mstari wa 6. Soma Yohana 1 mstari wa 5.
Yohana 1:5, Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani,
Nayo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuliweza. Natangaza kwa mamlaka ya kimbingu kama askari wa mbinguni, Yesu ni nuru ambayo haitawezwa na giza. Watoto wetu, sema kwa nguvu amena. Watoto wetu hawatawezwa na giza. Wamama sema amina, sema amina. Wamama hawatawezwa na giza. Vijana hawatawezwa na giza. Watu wengi, maana Yesu ni nuru inang'aa gizani na wala giza halitaliweza. Nyosha mkono kulia juu tena. Nyosha kila mtu. Nyosha, sema Bwana Yesu, ninakiri kwenye maombi haya na mkutano huu ya kwamba utakuja nyumbani mwangu na nyumba yangu, nuru yako inaenda kung'aa, giza litaweza. Sema Yesu, wewe ni nuru, ninakuamini, ninakupenda, unakuja Tanzania na hili giza, na hili giza halitakuweza. Sema amen. Akaramashike. Sasa Mungu akawa anaangalia kilio cha watoto, akasema nitafanyeje kusaidia watoto hawa na vijana hawa wa leo? Akasema niende kwa baba. Mimi ni baba, wewe ni baba. Akasema niende kwa mama, alafu nije kwa watoto. Tunaenda katika kipengele kinaitwa kugeuzwa kwa wababa na wamama. Andika kwa herufi kubwa, kugeuzwa kwa wababa na wamama, ili tuweze kulishinda ili giza. Kugeuzwa kwa baba na mama, kwa sababu dhambi, punga mkono hivi, dhambi ni kifungo. Fungua Isaya kwanza 58 mstari wa 6. Dhambi ni kifungo. Ndio maana nakwambia hivi, kuombea viongozi sio mchezo. Dhambi ni kifungo. Na hata ninyi watu mnaokoka, kwa nini mnaombaga sana na mnafunga sana hampati? Siri mojawapo ni hii.
Kuna watu wanaomba vitu vya dunia wakati dhambi haikushughulikiwa kwa kutosha kwenye maisha yake binafsi. Kipaumbele cha Mungu sio kupata magari. Kipaumbele cha Mungu sio kupata ajira. Kipaumbele cha Mungu ni wewe kumjua yeye na kuachana na uovu. Ndio maana hapa anawaambia ninyi, hebu soma, hebu soma, soma, soma.
Isaya 58:6.
Soma.
Je, swaumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Walikuwa wanalalamika kwamba tumefunga sana hatukuoni. Ndio anawajibu anasema, je, swaumu au kufunga liko kuchagua ndio kwa namna hii? Endelea.
Kufungua vifungo vya uovu,
Anasema ni kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza kamba za nira,
kuzilegeza kamba za nira,
kuwaacha huru walioonewa,
kuacha huru walioonewa,
na kwamba mvunje kila nira,
na kwamba mvunje kila nira. Sikiliza nikwambie sasa. Funga hivi mzazi. Hebu sema kwenye maombi haya watapatikana. Kila mtu aseme, sema ule kalamu hapa. Sema kwenye maombi haya watapatikana. Unajua kuna Roho Mtakatifu ananifundisha vitu vya ajabu sana ninapochunga kanisa pale Mbeya. Unajua kuna kuhubiri kwa njia ya maombi. Yaani kama kanisa mnaamua siku 14 mnafunga na kuomba watu waokoke, alafu mnaanza kufungua wote waliofungwa na kiu ya ulevi, wanatamani ulevi, wanawaza ulevi. Maana Biblia inasema akili zao zimetiwa giza, fahamu zimefungwa. Sasa wote hao mnadili nao, mnakuja wote wanaopenda ukahaba, zile roho za masturbation, kuangalia picha za ngono, kiburi. Bwana tunawaita, tunawatoa kule walikofungwa kwenye kuoa na kuacha, tunawatoa. Hivi mnaweza mkashangaa kila Jumapili mnaongoza sala ya toba, kwa sababu kinachookoa ni Yesu ainuliwe, yule mwenye nguvu. Alafu akishainuliwa yule mwenye nguvu, yeye anasema mimi nitavuta. Na ndio maana kwenye mkutano huu leo tutafanya maombi hayo ya dakika chache ya kusema wote waliofungwa kwa habari ya uovu. Okay. Njoo mmoja, kijana mmoja, njoo. Niangalie hapa. Nimesahau mic yangu ya hapa. Nimesahau na ubiriki, napenda kuitumia kwa ajili ya kufundisha. Pepo anapoingia kwa mtu. Niwekee mic moja. Pepo ni roho. Weka hivi. Pepo ni roho. Anapoingia kwa mtu aingi kama chembe ya mchanga. Nyosha mkono hivi. Pepo inaingia kwa mtu. Ukisema mtu ana pepo, muonee huruma. Pepo inaingia kwa mtu akili kwa akili, jicho kwa jicho, mdomo kwa mdomo, vidole kwa vidole, tumbo kwa tumbo, miguu kwa miguu. Ndio maana Biblia inasema hivi, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Msicheke, niangalieni. Biblia inasema mikono iliyomwaga damu isiyokuwa na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, macho ya tamaa. Ni nani mwenye kuendesha? Siku moja alikuja kijana mmoja amevaa shati nyeupe na tai na suruali nyeusi kanisani, anasoma chuo kikuu cha Mzumbe. Amekuja saa 4 amelewa, anasema baba, nashindwa kusoma, ni mlevi, sipendi ulevi. Akaanguka chini. Kwani ni roho iko ndani ambayo inataka mama mmoja na baba mmoja aseme, Yawe uko wapi? Shuka, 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 mfungue na huyu, mfungue na yule, mfungue na yule, shuka, wewe una uwezo. Biblia inasema watu hawa wameibiwa, wamefungwa, wako magerezani, wako kwenye mashi, hakuna anayesema rudisha. Ijumaa tutafunga, tutaacha kula, tutakula jioni. Tutaomba kwa uchungu juu ya nchi na juu ya vitendo vyote vibaya vinavyoendelea.
Tutamlema Mungu kwa machozi. Alafu kila mtu atakuja na majina ya ndugu zake, ameyaweka kwenye mkono wake. Anasema nimekuja na mdogo wangu ambaye saizi ana watoto wanne, kila mtoto na baba yake. Oh, karamashanda. Mungu anataka maombolezo, watu walie. Wewe nimekuja na huyu mwanaume ambaye alinioa, mume wa ujana wangu, ambaye tulipendana, sasa na nyumba ya kule, hata watoto wanawasahau. Halafu mnafika saa ya kwamba hakuna anayemwangalia mwenzake. Mwingine kalala chini, mwingine kasujudu, mwingine kapiga magoti. Anasema Yawe, tunadai taifa hili, ni taifa lako, sio taifa la watu wa ovyo. Hii familia ni yako. Watu hawa wamefungwa. Kuna watu wengine hivi ninavyohubiri hivi wanaumia, wanatamani kutenda haki, wanabanwa na lile pepo. Sasa nitageuza. Sasa kugeuzwa kwa baba na wamama, andika. Namba moja ni kufanya toba na kumrudia Yesu aliyemwaga damu kwa ajili ya uovu. Uketi pale. Kugeuzwa manake ni kufanya toba na kumpokea Yesu aliyemwaga damu kwa ajili ya uovu. Kwa baba aseme kwenye mkutano huu, mimi nalikataa giza. Kijana naye aseme, mimi nalikataa giza. Mama naye aseme, mimi nalikataa giza. Baada ya kulikataa unakiri, unasema ni mwenye dhambi, nilikuumiza, nikafanya asiyofaa, naomba unisamehe. Huko ndo kugeuzwa kwa baba. Warudi kwanza, wapatane na Yesu, wawe na mahusiano mazuri na yeye. Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi 12. Kuna vitu vya kujifunza hapo. Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi 12.
Mathayo 3 mstari wa kwanza. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni. Hiyo ndio njia ya kwanza ya watu kugeuka. Tubuni kwa maana nini? Ufalme wa mbinguni umekaribia. Endelea.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema,
Alitabiriwa na nabii Isaya, lakini pia Malaki jana tumesoma, naye alisema anakuja nabii kwa roho ya Eliya atakayegeuza mioyo. Yohana naye ile tulisoma Mathayo nafikiri, ile anasema tazama ndiye anayekuja kwa roho ya Eliya kugeuza mioyo na kuatilia waasi akili. Sasa huyu ndio Yohana, na Yohana amekufa, na Mungu aga afagi, bado ataendelea kuchagua wengine kwa roho zile zile, kufanya huduma zile zile. Na mimi ni miongoni mwao kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema kwa nguvu amina. Nami ni miongoni mwa wale ambaye kazi yangu pia ni kugeuza hizi familia kaidi hizi. Ndio Yohana sasa anaanza kazi hapo. Soma.
sauti ya mtu aliye nyikani,
Isaya naye alimtabiri akasema ni sauti ya mtu anayelia nyikani.
itengenezeni njia ya Bwana,
Jambo mojawapo linalohubiriwa hapo, kutengeneza njia ya Bwana. Kuna huduma ya matengenezo. Na kanisa la sasa linahitaji matengenezo makubwa. Najua kanisa la sasa limemezwa, alafu watu wabishi ni wajuaji kuliko Biblia. Alafu wanaofuata ulimwengu baada ya kufuata neno. Vijana wakaidi, wa baba wachungaji, na sisi tumeacha. Kuna kitu kinaitwa matengenezo. Tengenezeni. Bwana anataka kupita, lakini anatakiwa atengenezewe njia, alafu anyoshewe mapito. Hata shuka hivi hivi hapa tunaposema kama jana hivi tumepiga magoti tunaomboleza, tunatengeneza. No haili heshima. Tunatengeneza. Maana yeye ni mtakatifu, hawezi kukaa katikati ya waovu. Sauti ya mtu aliye nyikani. Sema tengenezeni. Ni wakati wa waimbaji kutengeneza, wachungaji kutengeneza, Wainjilisti kutengeneza, mashemasi kutengeneza. Na kutengeneza si rahisi. Nitakufundisha kitu kinaitwa tohara ya moyo. Tohara ya moyo. Kwa nini wachungaji wengi sana wataenda jehanamu na watumishi wengi sana wataenda jehanamu? Kwa sababu tohara ya moyo ni kazi kuifanya. Inafanana fanana na tohara ya kawaida. Huwezi ukafanyiwa tohara bila kuvua nguo. Kuvua nguo ni kutoa heshima yako. Unachunga kanisa lakini ni mzinzi. Ili uweze kutoa lazima ukubali kujidhalilisha. Na watu hawawezi kujidhalilisha, ndio maana nimesema anayeficha. Nilikuwa naongea na CJM siku moja nikasema vijana, kama saizi hamtakuwa imara na mkaacha uovu, usitegemee utatubu ukiwa kiongozi wa kanda. Usitegemee utatubu ukiwa askofu mkuu. Usitegemee utatubu ukiwa nani. Kama saizi umeshindwa, kule ukishafika manake heshima inaongezeka. Wanaokuamini wanaongezeka. Ndio maana saizi tuna kundi kubwa la watu kanisani waficha dhambi, wengine ni waimbaji, hakimba mpaka watu wanalia, lakini ni mzinzi, ila hawezi kusema, atajidhalilisha. Ushauri ni huu: ni heri dunia ikuone mbaya, Yesu akuone mzuri. Sasa hii tohara tutaiongea Jumapili. Na kwa nini watu wanashindwa kuacha dhambi? Sio kitu rahisi. Askofu wa jimbo akaja akasema mimi ni mzinzi. Si kitu rahisi. Atakufa nayo. Hiyo lazima afe nayo. Yaani wachungaji wataenda jehanamu ni wengi. Hawana, kwa sababu ukishasema kuna gharama nyingine, ni lazima ufukuzwe. Ukubali kukosa mshahara. Ukubali watoto wakose chakula. Na kuna dhambi nyingine utatubu peke yako. Lazima wawepo mashahidi. Come on. Oh, isema. Kaka. Mbinguni kuna mambo makubwa matatu tutakayoyashangaa. La kwanza, wasiodhaniwa wengi watakwenda. La pili, wale unajua kama kuna kitu ambacho Paulo anakishangaa mbinguni ni pamoja na kumuona, kama kuna kitu ambacho Stefano anashangaa kule mbinguni ni pamoja na kumuona Paulo naye ameenda. Kwa sababu wakati Stefano anauawa, Paulo alikuwa anasimamia, wakati anaitwa Sauli, ndio alikuwa anasimamia kifo chake. Lakini Stefano amekufa, jamaa huku chini limetubu na lenyewe liko kule juu. Mbinguni msije mkashangaa mkakuta kina Idi Amin dada. Hiyo mbingu sio ya kwako. Hiyo mbingu ni ya Mungu, my friend, acha utani. Stefano kashangaa, lakini hawezi kushangaa, alikuwa ni mkomavu wa kiroho. Wakati anakufa alisema wasamee, hawajui watendalo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu. Lakini naye Stefano alisema wasamee. Hilo tutalishangaa. La kwanza. La pili, niangalie usoni. Wengi waliodhaniwa wataenda mbinguni hawataenda. Na wengine wamekufa, tukisema wamemaliza kazi, tutajua siku ile kama kazi waliimaliza au walikuwa hawajaifanya kabisa. Siku zile tutajua. Mbinguni unatakiwa uwe na hofu ya ajabu. Siku moja akaniambia, unajua wewe una kazi kabisa, na ndio maana kuna kitu kinaitwa neema. Kwa sababu akaniambia kwa macho peke yake utazuiwa kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu anafundisha usiku. Akaniambia kwa mawazo peke yake. Akaniambia Biblia unasoma inasema maneno ya kinywa na mawazo ya moyo yapate kibali. Kwa kinywa peke yake, kuna watu wengi hawataenda mbinguni sababu ya kinywa. Wengine hawataenda mbinguni kwa sababu ya neno dogo, msamaha, kusamehe waliomuumiza. Kuna tisha kule. Bado aliniambia hukumu itatoka paka kwenye hii miguu hii, mikono hii inayosimama barazani pa wenye mizaa hii, hii na yenyewe hii inokimbilia mabaya hii, itasema yote hii. Nikabaki nikawa mdogo pale chumbani. Nikasema inawezekanaje huko? Akasema kwa neema ya Bwana utafika. Hivi unajua mbinguni kuna watu ambao hawatakwenda kwa sababu ya kutokutoa sadaka? Baba Askofu, mbinguni kuna watu hawatakwenda kwa sababu ya kutokutoa sadaka na kutokuwakumbuka wahitaji. Biblia inasema hivi, atawaambia, njooni kwangu, nilipokuwa niko uchi mlinivika, nilipokuwa na kiu watauliza, asema mliposaidia wale.
Ndio mnisaidia mimi. Alafu wengine wananiambia ondokeni kwangu. Roho ya uchoyo. Mbinguni wewe unafikiri rahisi. Wewe unatakiwa ukiokoka Mungu aingilie kati kweli kweli. Na ndio maana mtu azaliwi kwa akili, anazaliwa kwa roho. Kwa sababu kwa akili tena haitashindikana kumsaidia. Roho Mtakatifu anatakiwa aingie ndani. Wa. Afu yeye akishaingia Roho Mtakatifu, naye anaingia jicho kwa jicho. Sema raha. Hebu sema raha. Sema raha. Roho Mtakatifu naye akishaingia ndani ya mtu anaingia jicho kwa jicho, mdomo kwa mdomo. Ndio maana huwezi kumkuta mtu ameokoka anaongea uongo. Ni bado mtu wa mwilini. Huu ulimi wake unakuwa unakamatwa. Huwezi kumkuta mtu aliyeokoka anaangalia picha za ngono kama sasa wanavyoangalia idadi kubwa hapa. Wanaangalia nguo za uchi, watu wa uchi humu wamejaa wengi na wanapiga makofi kanisani. Huwezi ukakuta macho ya mtu aliyeokoka yana haya. Mtu aliyeokoka anamsema mtu, haiwezekani wewe. Roho Mtakatifu anakontrol mpaka akili. Anaendesha miguu, anaendesha mikono. Watu bado ni wa mwilini, wamejaa hivyo. Alafu wanaitafsiri neema vibaya. Neema imfanyi mtu kuwa mzembe. Tunasema neema tufundisha kukataa uovu na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na utauwa. Neema inafundisha. Kizazi cha wajuaji. Unajua mimi nitakwambia hivi, unajua mbinguni. Mbinguni ni mpaka ujikane, ubebe msalaba. Kuuza 800,000 kuandika risiti ya 50,000 ni kosa. Kuuza 2,000,000 kuandika risiti ya 10,000, hata kama wanakudhulumu, ni heri serikali kudhulumu, lakini wewe usidhulumu. Mbinguni ni njia ya wenye watu waliorizika, wenye utauwa, uchaji. Kuuza 2,000,000 kuandika risiti ya 50,000 ni dhambi. Kuendesha spidi na kutoa 2,000 ukikamatwa na trafiki ni dhambi. Wokovu nyewe mnahubirije wokovu? Wokovu ni msalaba. Alafu wasaidiwi mtu kubeba, anabeba mwenyewe. Anasema huyu amekuja alete matengenezo. Naongelea hapo, nimeingia kwenye matengenezo ambayo nitakuwa nihubiri Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Amekuja alete matengenezo. Utajijua kama hujaokoka my friend, bila kuambiwa na mtu. Endelea kumsoma Yohana. Tumuone Yohana kwanza. Amekuja kugeuza wababa na wamama na vijana.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa
Alikuwa na vazi lake la singa
za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu,
Waliposikia wakamwendea Yerusalemu, na Uyahudi wote,
na Uyahudi wote, na nchi zote za kando kando ya Yordani,
na nchi zote za kando kando ya Yordani.
Naye akawabatiza katika mto Yordani,
Akawabatiza katika mto wa Yordani,
huku wakiziungama dhambi zao.
Sema huku akiziungama dhambi zao. Uketi, sema huku akiziungama dhambi zao. Walipokuwa wanakuja wengi, kuna neno moja akawaambia, ni nani aliyewaambia mkimbie hasira ijayo? Toba inatutoa kwenye hasira ijayo. Akawaambia sasa, hiyo ni matengenezo tena. Baada ya kuokoka mzae matunda yanayopasa toba. Ambao sasa watu wengi wameokoka, matunda yanayopata toba hawajazaa. Alafu anamalizia anasema shoka liko kwenye shina, na nchi liko kwenye shina, na Marekani shoka liko kwenye shina. Amerika itakutwa na matukio ambayo dunia itajifunza. Shoka liko shinani. Wamejifanya wanaume, wamempokea shetani kwa miguu miwili, kwa mikono miwili. Mungu nuru yake ina nguvu kuliko waliompokea. Ya Brazil ni madogo, yanakuja makubwa. Shoka liko shinani. Na familia nyingi zitakazomkataa Kristo, shoka liko shinani. Mashoga, shoka liko shinani. Mawaziri mafisadi, shoka liko shinani. Wanaoratibu lawiti, shoka liko shinani. Akasema lakini kabla ya kupiga Na wewe Abiudi utoke uende, niambie wa baba na wa mama warejee toba, wageuzwe kwa kunijua mimi niliyewaumba, waache na njia zao mbaya, waje kwake. Nisa 12:21. Simama juu, nitaendelea kesho. Rokaka. Nataka nifanane na Yesu moyo wangu. Piga wimbo huo mara moja. Sogea sogea mbele hapa. Alafu leo nakuruhusu, lakini kuanzia kesho yoyote atakayekuja katika mkutano usiondoke mpaka mimi nitakaposhuka kwenye jukwaa na baba askofu. Ila leo nenda, lakini kesho usiondoke kwa sababu nakuwa na maombi hapa na natamani Mungu aheshimiwe. Tusogee tu katika mti, tusogee hapa mbele kidogo. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Namona maisha roshikete rikoshakata mokukata mashikete. Moyo wangu, moyo. Nyosha mikono yako juu. We moyo, mimi nataka. Simama hapo hapo, usiendelee kusogea. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ingieni kwenye viti hapo, nyinyi ndio katikati. Mliokuja kuja, ingieni kwenye viti, ingieni hivi. Nyinyi ambao mko hapo, usimame hapo hapo, tusiwe tuna banana. Anyosha mikono yako juu. Sema maneno haya kwanza. Sema maneno haya kwanza. Alafu ndo tutaimba wimbo huu. Lakini nikupe shauri. Yesu anataka kukusaidia. Kama una ndugu yako anateswa na uovu, ni mlevi, ni mzinifu, ni mwongo, nataka utumie dakika hizi na usiku wa manane uamke umuombee. Mwambie Bwana muokoe. Ondoa hili roho lililomshika akili, macho, fahamu. Mama, kama uko hapa una watoto na watoto wako wote, hakuna hata. Kuna mama mmoja aliniambia akasema, mchungaji Abiudi, alimpigia simu akasema na watoto 7, hawa wengine wanakula madawa ya kulevya na wengine ni mashoga. Akasema sina hata mmoja anaweza kuniletea hata kipande cha sabuni. Yaani unabeba mimba miezi 9, unatoa shoga. Unabeba tena, unatoa mla madawa ya kulevya. Mungu naye mhubiri hapa aliyeniita atakusikia, na wewe ndio unawajua kwa majina yao. Leo utakapojisikia, ukijisikia saa ya kuomba baada ya wimbo huu, ukijisikia kupiga magoti utapiga, ukisikia kusimama utasimama, ukisikia kukaa chini utakaa chini. Lakini nataka uombe kama dakika zisizopungua 15 kwa uchungu kwa ajili ya watu kuokoka kwenye taifa hili na watu kuacha mabaya. Siwezi kuongea vitu vingi vyote humu, vingine nitaviacha, lakini natamani kupata watu wengi watakaosema Mungu iponye nchi yetu, ponya watoto wetu. Na kuanzia sasa na kuendelea tutaenda kwenye hatua nyingine ya Yeremia, kung'oa pando la adui makanisani, serikalini, kung'oa. Bila kung'oa mengine atawatesa.
Mungu awapeni watu sahihi watakaosababisha taifa liwe na amani. Leo nahubiri hapa, unaweza kuniona mjinga. Siku moja mtoto wako akaja mdogo anashindwa kutembea, ukayakumbuka machozi yangu. Kung'oa shule zote zizo, tawafundisha mipango ya shetani juu ya nchi hii. Sijaenda hatua hiyo. Kuna baba askofu, kuna shule za shetani nchi hii. Waanzilishi wake ni mashetani. Na wana mipango mizito kwa ajili ya watoto wetu. Na shule zao zina uwezo na ufaulu mkubwa. Lakini kila atakayepeleka mtoto mule hatatoka salama. Kanisa limewekwa ili libebe serikali na kuisaidia ifanye vizuri. Lakini mbaya zaidi, na watumishi wengi wa ovyo na wameshaingia. Halafu Yesu, nikamwambia kwa uchungu, Yesu unachafuliwa sana. Kila mtu anayefanya uchafu anatumia jina la Yesu. Huwezi ukaombea watu na wavua nguo unatumia jina la Yesu. Mwambie Yesu, kwangu mimi tembea kama simba. Mpaka wengine wanapuliziwa dawa za mbu, ni uponyaji. Watu wanaamuriwa wakale majani South Africa kama wanyama. Unajua kuna ujinga mwingi ambao watu hawajajua. Ngoja, kuna ujinga mwingine, niwekezee mic hapa, niwekezee nikuzize. Kuna ujinga mwingine, ngoja niwaambie, wala Mungu hatawasifia. Kumrekodi mke wa mtu anayegaragara yuko uchi, ana pepo. Kumrekodi mke wa mtu anayejikojolea madhabahuni ana pepo, unaonyesha. Kama Yesu alikuwa anasema miujiza mingine msiwaambie, tulieni. Ni mambo ya sifa ya kibinadamu ya kidunia. Kama mke wa mtu kugaragara na pepo ni raha, agaragare wa kwako mchungaji, alafu mrekodi mrushe kwenye TV. Bado akili yangu inapata tabu. Bado akili yangu inapata tabu. Anaonaje mtoto wa kiume anapokuwa yuko sebleni, alafu anamuona mamake kwenye runinga, alafu anasema jamani, anazaa chura huyo, anazaa chura. Mtoto wa kiume anamuona mamake kwenye, bado akili yangu inapata tabu. Bado siamini kama Yesu kuna mambo anayashangilia. Yohana alikuja kwa ajili ya matengenezo. Nyosha mkono, fumba macho, sema natubu. Sema kwa sauti, sema natubu. Sema Yesu, naomba uniwie radhi, nimekosea. Mimi na ndugu zangu, mimi na taifa langu, mimi na ukoo wangu, mimi na mji wangu wa Dodoma, tumekutenda dhambi. Tumeacha sheria zako, tumevunja amri zako. Shetani ameingia, giza limefunika, giza linatawala. Yesu, leo hii ninakubali kuhamishwa kutoka gizani. Ninakubali wewe ni nuru, tena nuru inang'aa gizani, alafu giza halitaliweza. Ninakubali taifa langu limeingiliwa, mtoto wa mwanamke anateswa, kijana ameharibiwa. Ninakubali niliacha wajibu wangu, leo nageuka. Umemtuma mtumishi wako, naye amekuja kama manabii waliopita akisema tubuni, na mimi niko tayari leo kutubu.
Tatubu kwa kinywa changu, nitaisema dhambi yangu, nitaishtaki, nitaonyesha kuchoka kwangu, nitakataa. Si mimi tu, na wadogo zangu na wakubwa zangu na wazazi wangu. Nilikuwa najiuliza, lini utatetea familia yangu? Wakati umefika. Kwenye maombi haya ninaamini utatetea, si mimi tu, na nchi yangu utaitetea. Ulinipa nchi ya Tanzania nikae kwa amani, nitembee kwa amani, nisiwe mkorofi. Ulinipa nchi hii ili nikuabudu. Nimevunja amri zako, nimeacha sheria yako. Sasa ninaimba kutoka moyoni mwangu, na machozi utayaona. Natamani kufanana na wewe, moyo wangu. Fumba macho, nyosha mkono wako juu. Shekotema kero deribosaka. Nataka pokaka kapakota pakata. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu nataka. Nyosha mkono wako juu sana. Yesu moyo noma ya maka. Anataka fanana na Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, moyo. Matendo yangu, matendo ya, matendo yangu, matendo ya. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, matendo ya. Tabia yangu, tabia ya, tabia yangu, tabia ya. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, tabia ya. Mwenendo wangu, mwenendo wangu, mwenendo wangu, mwenendo wangu. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, mwenendo wangu. Maisha yangu, maisha ya, maisha yangu, maisha ya. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, maisha ya. Taifa langu, taifa la, taifa langu, taifa la. Haleluya, nataka kufanana na Yesu, taifa. Na nyumba yangu, na nyumba ya, na nyumba yangu, na nyumba. Haleluya, nataka kufanana na Yesu na nyumba.
Fanya toba, fanya toba, fanya toba. Kila mtu afungue kinywa, fanya toba, fanya toba, fanya toba, fanya toba. Yesu ni siku ya pili, ni siku ya pili, ni siku ya pili, ni siku ya pili. Nimesimama tena na kupiga magoti kwenye ardhi hii kwa ajili ya nyumba yangu mwenyewe, kwa ajili ya kanisa nalochunga, kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya taifa langu. Nimepiga magoti nikiomba rehema. Ghadhabu inatuhusu, vita vinatuhusu, mafuriko yanatuhusu, matetemeko yanatuhusu. Sisi ni makaidi, sisi ni majeuri, sisi ni viburi, sisi ni waongo. Tuna tamaa, tumeruhusu mambo mabaya, Tunapitisha uovu, hatuna ujasiri wa kukataa uovu. Yesu, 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 Yesu. Ushoga ni mbaya kwa watu wazima na watoto. Yesu, Yesu. Ushoga utakiwi kwa watu wazima na watoto. Yesu, nafuta kauli, nafuta kauli. Watu wazima wote wanaotaka ushoga, nafuta kauli. Hawatakiwi kuwa mashoga, hawatakiwi kuwa malawiti au kuwalawiti watoto, kulawitiana wao kwa wao, hawatakiwi, hawatakiwi. Nafuta, nafuta kauli kwenye taifa hili. Tumekosea. Hakuna ruhusa ya watu wazima kufanya ushoga, hakuna ruhusa ya watoto kufanya ushoga. Nafuta kauli, nafuta kauli, nafuta kauli, nafuta kauli, nafuta kauli, nafuta kauli. Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Tumekubalia watu wa mataifa yaliyoendelea kutufanya sisi ni wanyama. Tumekutenda dhambi kwa njia ya misaada, tumekutenda dhambi kwa njia ya fedha, tumekutenda dhambi kwa njia ya rushwa, tumekutenda dhambi kwa njia ya umaarufu, tumekutenda dhambi kwa njia ya uveo. Yesu, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema mtumishi wako, naomba rehema. Najua, najua, najua hasira yako imekuwa kali, najua hasira yako inawaka, najua hasira yako inatutazama. Lakini Ibrahimu aliomba akasema, je, wakiwa wenye haki 50 utaangamiza? E Bwana, kwa ajili ya wenye haki walio kwenye taifa hili usiangamize, usituletee volkano, usilete matetemeko, usilete njaa, usilete vita, usilete Yesu. Nihurumie mimi, nihurumie na mtoto wangu, nihurumie na mke wangu, nihurumie na Noa mwanangu, nihurumie na Adasa, nihurumie na Abigaili, nihurumie na Mika, nihurumie na Gladness, nihurumie na Gamalieli, nihurumie na kanisa la EGT Block T, nihurumie na kanisa la Mlima West, nihurumie na watakatifu walioko Tanzania, nihurumie, nihurumie na watakatifu walioko Dodoma. Naomba rehema, naomba kufichwa, naomba kufichwa, naomba kufichwa na hasira yako na ghadhabu yako na uharibifu wako. Nimepiga magoti tena siku ya pili hii, naomba kufichwa, naomba kufichwa. Ninatubu, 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 ninatubu. Nimetenda dhambi mimi na viongozi wa siasa na viongozi wa serikali, mimi nimetenda dhambi, nimetenda dhambi. Na watumishi wako wameacha kuhubiri kweli, wanahubiri uovu. Nimetenda dhambi Yesu, na wale waliotoa mimba nimetenda dhambi. Naomba rehema Yesu. Moshike, mosaka, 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 mosakata, mozakarabo, mosekaraba. Ninaita wote waliofungwa na nguvu za giza na mapepo ya uzinzi, mapepo ya masturbation, mapepo ya kuangalia picha za ngono, mapepo ya ulevi, mapepo ya rushwa, mapepo ya ufisadi, mapepo ya wizi, mapepo ya pombe, mapepo ya ukorofi. Ninawaita wote walio magerezani, wanaoshinda vilabuni, wanatesa wake zao, wanatesa watoto wao. Ninawaita kutoka magharibi, ninawaita kutoka mashariki, ninawaita kutoka kaskazini, ninawaita kutoka kusini, wairejee njia ya uzima, wafanye toba, waungame, waache njia zao mbovu. Waliooa kwa siri, wanaotembea na nyumba ndogo, waziache nyumba zao, warejee kwa Bwana. Walioacha kufundisha watoto wao, warejee kwa Bwana, wageuzwe wa mama, wageuzwe wa baba, wageuzwe vijana, wageuzwe watoto. Naomba kugeuzwa kwao, naomba kugeuzwa kwao, naomba kugeuzwa kwao, wairejee toba, wafanye matengenezo. Wale waliookoka kwa unafiki, wanafanya machukizo kwa njia ya siri, hakuna nao waona, waokoe Yesu. Wengine ni wezi, hata baraka zao ni za wizi. Waokoe Yesu, waokoe Yesu. Mokara masaka, fanya toba, fanya toba, kila mtu afanye toba, fanya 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 toba, giza litoke, giza litoke, nuru ije, nuru iangaze, nuru iangaze, nuru ingie nyumbani mwenu, kwa baba yako na mama yako, kwenye taifa hili, kwa viongozi wa serikali, nuru ingie kwa wanasiasa, nuru ingie kwa wachungaji, nuru ingie kwa mitume, nuru ingie kwa manabii, nuru ingie, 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 nuru ingie. Yesu wewe ni nuru. Yesu wewe, mpelekeni kanisani huyo asisumbue mkutano. Peleka kanisani. Hicho ni kitu kidogo tu, kakiamuru pale mbele. Nuru ingie, nuru ingie, nuru ingie, nuru ingie, nuru ingie, nuru ingie. Loshimaka, masho, mashaka, mashanda, makaro, matabo, makoshika, makaboko, motaka, rabako, rabaka, rabashi, rabaka, rabata, rabakapo, rabashaka, rabokata, rabake, rabakuta, rabakashuka, rabakatapato, rabatima, ramakoramashi, ramasakana, mashikoraba, rakotoshi, tabakota, mashaka, mataka, ramasikana. Amwokoe Mungu mama yako na baba yako waliokuzaa, awaokoe wadogo zako wa kike na wa kiume, awaokoe vijana wanaoshinda kwenye bangi na ulevi, awaokoe wasiojitambua wanafanya uovu. Yesu akaokoe, Yesu akaokoe, Yesu akabadilishe, nuru yake ikang'ae gizani, nuru yake ikang'ae kwenye taifa hili, nuru yake ikang'ae makanisani. Yesu amwokoe mme wako anayekutesa na kukuonea, amwokoe mke wako, aokoe uzao wa tumbo lako wote, awaokoe. Ninawaita kutoka katika ulimwengu wa giza wale mashoga na wale wabakaji na waliti, ninaachilia wokovu, nuru ya wokovu kwao wote waliomkataa Kristo, ninaita warejee kwa Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikaokoe, damu ya Yesu ikasafishe, damu ya Yesu ikaweke huru, damu ya Yesu ikaondoe udhalimu, damu ya Yesu ikawake maishani mwenu. Yesu awaokoe, mkate kiu na hamu ya kumpenda, mpate kiu na hamu ya kumpenda, mkatae maovu, mkatae uharibifu. Yesu awaokoe, Yesu awaokoe, aiokoe nyumba yako. Simama juu sasa. Simama juu, nyosha mikono yako. Rakoshikata pakaruku pokatashi pokatashita pokata mashikoto pokata shite pokata shite pokata shita pokata shite ma pokata shite poka pokata shakotoshi pokata makaro kutishiti pokuta mashakara koto poshikete koto poshiki. Nyosha mikono yako juu. Pokakaramo pokashakana mako karama shikata rabosha koto boshaka boshakata pokurakata rikota mashakarama rikantaramokata makaramo shakana sitobokata. Yesu akujaze Roho Mtakatifu, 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 roho ya neema na maombi, roho ya maombolezo, mukapokee, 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 mukapokee Roho Mtakatifu, mukapokee Roho Mtakatifu, mukapokee Roho atakayewaombea kwa kugua kusikoweza kutamkwa. Mukapokee Roho Mtakatifu, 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 mukapokee maji ya uzima. Makoraba. Wale wanaosema hatutaki dhambi, nataka kuokoka leo, kuachana na dhambi, njoo mbele mara moja. Unasema nataka kuokoka leo mchungaji, niachane na dhambi, Chukua hatua, njoo hapa mbele mara moja, njoo hapa mbele mara moja, njoo hapa mbele mara moja. Unasema nataka kuokoka, nataka kuokoka, niachane na dhambi. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Unasema nataka kuokoka, nataka kuokoka, njoo, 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 ungana na hawa wanaokuja. Njoo hapa mbele. Unasema nataka kuokoka katika uwepo huu wa Mungu, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Unasema nataka kuokoka, kuachana na dhambi, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza. Unasema nakataa giza, njoo mbele hapa, njoo mbele mara moja, njoo mbele mara moja. Mbane miguu wewe, bana miguu. Njoo mbele hapa, njoo mbele, usiondoke, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, ungana na hawa mara moja. Panga, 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 panga hapa, panga hapa. Unasema nataka kuokoka, njoo mbele mara moja. Panga mstari paka hapa, panga, panga, paka hapa, njoo mbele mara moja. Unasema nataka kuokoka, kuachana na dhambi, narudi kwa Yesu, na alikataa giza. Njoo mbele, njoo mbele sasa hivi, njoo mbele sasa hivi. Unasema nataka kuokoka, njoo mbele mara moja. Kesho muwe na alama, nyinyi viongozi, muwe na alama yoyote. Alafu huwa unatenganisha watu wa huko na watu hapa. Uwe na alama yote. Maana mkiwa na mashati hivyo mimi sielewi nani kiongozi na anataka kuokoka. Muwe na alama nijue kwamba kuna viongozi. Na kuna watalipuka watu pepo wengi sana hapa Ijumaa. Mnaweza wahudumu mkaja mkalemewa. Kwa sababu kinachotakiwa hapa ni kwanza Yesu atengenezewe njia. Yesu kushuka kuponya sio ni kitu kidogo sana. Hapa na kuandaa kukutana na nguvu zake. Kuna miujiza inafanyika hapa na Ijumaa walete wenye magonjwa ya moyo, walete wenye mapresha, walete wote waliologwa, walete waliofungwa wanashindwa kutembea, walete. Mimi nahubiri saizi hapa na Bwana, Bwana, Bwana atengenezewe njia, apite kwenye taifa, apite kwa watu. Njoo uokoke. Njoo uokoke. Njoo uokoke. Naita sasa. Njoo uokoke. Njoo uokoke sasa. Njoo utoke kwenye giza. Toka kwenye giza, uhamishwe leo. Njoo uhamishwe. Njoo uhamishwe. Oh. Haya, mkutano wote tuungane na hawa kukiri sala hii ya toba. Kila mtu anyoshe mikono. Haya, sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri nilikuwa naishi gizani
Naishi gizani
na matendo ya giza yalikuwa ndio sehemu ya maisha yangu.
na matendo ya giza ilikuwa ndio sehemu ya maisha yangu.
Naomba nisamehe.
Naomba nisamehe.
Naomba nihurumie.
Naomba unihurumie.
Ninatubu leo.
Ninatubu leo.
Ninakataa uovu na mambo yote mabaya.
Ninakataa uovu na mambo yote mabaya.
Naomba nisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba nifungue.
Naomba nifungue.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Liandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo mimi naokoka.
Kuanzia leo Mimi naokoka.
Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote.
Namkataa shetani na kazi zake na kukubali
Na kazi zake zote.
Ingia moyoni mwangu, uwe baba yangu, nami niwe mtoto wako.
Ingia moyoni Baba yangu, nami mtoto wako.
Kama kuna mtu aliokoka jana kwenye mkutano, simama kwanza. Kama kuna mtu aliokoka jana, njoo na wewe hapa mbele wakati nataka kuomba ya maombi. Aliokoka jana. Jana kuna watu walikuja kuokoka, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele nikuombee maombi haya. Ulikuja kuokoka jana, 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 jana ulikuja kuokoka, njoo mbele hapa. Njoeni mbele wote waliokuja kuokoka jana, njoeni mbele hapa. Njoeni mbele hapa. Ukachukua vile vitabu vile vya usitende dhambi tena kwenye gari. Njoo hapa. Njoo hapa mara moja. Wote walikuja kuokoka jana, njoeni mbele hapa. Wote mkuja kuokoka jana, njoeni mbele, unganikeni na hawa. Na siku zote nitawaita mpaka napoondoka. Kila siku ujiandae kuja mbele. Waliokoka leo tena, kesho tena watakuja hapa mbele.
Oh. Kaya shite. Bwana Yesu, nawaombea wokovu utakaodumu hata utakaporudi. Uwashike, uwafunge kwa kamba zako za chuma, asitokee mtu wa kumtoa mikononi mwako. Ikiwa miongoni mwa waliokoka kuna mtu ana nguvu za giza, ana kifungo, ana pepo, ana maonezi, naye atangazia hayana mamlaka kukaa ndani yenu, maana sharti ufalme mpya uingie, ufalme wa dhambi wa zamani utoke. Pepo hauna mamlaka tena juu ya maisha yao. Yesu, kawashike na kuwatunza, kawape kudumu na kusimama hata utakaporudi. Amani yako Mungu ikawafunike, na watakia baraka na maisha ya amani. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Hebu nendeni, piteni hapa, kawagee pale ndani, kawagee pale ndani, piteni hapa, piteni, kawagee kule ndani kanisani Nyazira, kanisani kule, kawagee kwa kule ndani. Wagee hivyo vitabu mara moja. Vinaitwa Usitende Dhambi Tena, nimeviandika mwenyewe, vinaongea ubaya wa dhambi. Ukakisome chote kabisa, alafu nitakuuliza maswali Jumapili. Wasichanganyane na watu hawa, waingie wale waliokoka tu. Watu wa Mungu, naomba kesho tuwai, msikilize mchungaji mara moja. Asante. Karibu Baba Askofu.
Amen, asante. Piga makofi kwa Bwana Yesu, mpe sifa. Inamisha kichwa chako chini, uombewe baraka, urudi salama nyumbani, na nyumbani ukute salama kama ambavyo Mungu amekubariki katika mkutano huu. Wakati huu omba kwa kufunga.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, asante kwa neema hii ya kipekee ambaye Bwana umeweza kutupa tena. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mfalme wa amani. Mungu ujuaye kutenda, endelea kutenda.